Tuna karibu shekhe, hii ni library, ni klasi na vile vile sengine tunatumia kama pahali pa kulala wafanyakazi wetu. Kwa hivyo ina kazi tatu hii. Usiku huwa ni bedroom, wafanyakazi wanalala hapa. Kuna mtu wa shamba, kuna yule mwenye cleaner, mwenye kusafisha. Usubuhi inakuwa ni class na vile vile tunatumia kama library, kwa sababu vitabu hivi ni vitabu vangu maana nilikuwa nazo miaka mingi. Sasa kuziweka maboksini zinaharibika, tumetengeneza shelf inatumia hapa. Sasa kuna vijana ambao kwamba wanasoma thanawi na idadi ya madarasa tofauti hapa mjini, wengine kutoka Wambrui huwa wanakuja kusoma hapa. Tuna maraji ya lugha tofauti hapa, za Kiarabu, za Kiswahili, za Kiingereza vile vile. Kwa hivyo katika moja ya changamoto ni kwamba majengo yetu ni machache. Sasa imebidi hichi klasi tukipe kazi tatu, kiwe ni klasi cha somewa, naona ubao ndio pale watoto wanasoma pale na vile vile ni chumba cha kulalia wafanyakazi usiku, na vile vile ni library, vijana kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kusoma hapa. Sheikh Muhammad, karibu sana. Library yetu ndio hii.
Mashallah, ndugu katika imani, hii ndio library ya shekhe pamoja na wanafunzi ambao kwamba wanakuja kusoma. Shekhe jina lake maarufu sana ni Dr. Abdallah Kheir, na hapa alipo ni sehemu kujulikana Mjana Kheri. Kwa hivyo ni sehemu pa kheri palipokutana na mtu wa kheri. Sasa nasi kama wapenda kheri tusimame na viwili hivi, shekhe mpenda kheri na kijiji cha kheri, ili mambo yazidi kuwa ya kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zetu sisi. Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu yangu Muislamu, hii ni Markaz Aisha. Mimi naitwa Dr. Abdallah Kheir, ndiye msimamizi wa hichi kituo cha Markaz Aisha hapa Mjana Heri, karibu na Malindi, kilomita 13 kutoka Malindi mpaka hapa. Hapa tushukuru Mwenyezi Mungu, hatuna changamoto kubwa sana, isipokuwa kubwa tulionayo sisi ni ukuta. Ukuta wetu tumejaribu kujenga sisi kuanzia kule mpaka umefikia hapa. Hapa pale palikuwa open kabisa, kule kulikuwa open kabisa, walevi wakiingia hapa tukipata tabu sana. Lakini alhamdulillah, baadhi ya wahisani kutumia mawe, tukanunua michanga, tukajenga, tukafika hapa. Hapa ndo umefika. Na unaona plot inaenda paka kule chini katika ile migomba ile. Migomba ile. Ile migomba ndio plot. Alafu inapanda juu mpaka kule katika ile mikanju ile mibibo kule. Alafu inakwenda mpaka inarudi nyuma ofisi na klasi zile kule. Sasa hapa changamoto tulionayo ni kwamba waizi wanaingia hapa. Juzi tumeibiwa sisi masufuria ya kupikia watoto. Hapa tumenunua Ramadhani sufuria hizo. Zimeenda sufuria 4. Kuna nazi ilikuwa tumeletewa kutoka Kipini za kupikia watoto, zimeenda. Kulikuwa na papa pia tumeletewa kutoka Kipini Ng'onda, ameenda. Kulikuwa na pojo, ukwaju, zimeenda hizo. Sasa ili kuacha hayo yasitokee, tungeomba wale wafadhili, wapenda kheri, wale watu ambao kwamba wanapeana amana zao kwa watu waaminifu kama shekhe. Nafikiri mmeona ametufikishia chakula kilichokuja, na mimi naamini ikiwa ni simiti au ni mchanga au ni mawe au ni chuma, kupitia shekhe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zitatufikia. Naomba sana wale wafadhili mtufadhili ili tuweze kuziba hapa pahali tupate usalama wa kutoibiwa. Changamoto nyingine ni choo. Tuna klasi kule, zile classes, klasi na ofisi. Tulikuwa tunajitahidi kutaka kuregister hii iwe integrated school kwa Ministry of Education. Walipokuja kutembelea, miongoni mwa vitu walivyosema ni kuhusu vyoo. Vyoo wanafunzi wetu kule wanavyotumia ni kutoka msikitini. Watoke kutoka kule mpaka wafike msikitini ndio watumie choo. Wanawake wanaenda upande wa wanawake na vijana wa kiume wanaenda kwa wanaume. Hii imekuwa ni uzito kidogo. Kwa hivyo ministry ilipokuja wakasema ni lazima tuweke choo pale. Tuwe na kiwanja, alhamdulillah kiwanja tuko nao. Tuwe na jiko, jiko tumelitengeza, bado pahali pa kuni pa kuweza kusaidiwa, kujisaidia chooni kwa wanafunzi wetu wa nini. Kwa hivyo ningeomba sisi wale wanafunzi tuko nao hapa, alhamdulillah tuna train pia kulima. Mahindi mpana ni wanafunzi, kuna mbuzi pale wanafuga. Sisi hatutaki kulea wanafunzi wawe ni kusoma tu. Nataka mwanafunzi akitoka hapa anasoma na anaweza kujitumia kwa mikono yake mwenyewe. Tunafundisha, kuna vijana special tumekodisha hapa, tunawalipa. Kazi yao ni kufundisha vijana namna ya kupanda, kuvuna, kushughulikia na mbuzi na kadhalika na kadhalika. Tuwakaribisha. Sisi tunachukua wanafunzi wa kiume kuanzia miaka 7 mpaka miaka 10 au 11. Wa kiume peke yake, hatujaweza kuweka wa kike. Hivi sasa tuko na 10, tunataka wafike 20. Kwa hivyo nafasi zipo. Ukichelewa utakosa nafasi. Asalamu alaykum.